Sauti ya mtoto wa Ndeta Salvatore Tori Nko. Tuenjoy sana kuwa na wewe mda wetu wa nguvu bana. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kubonyeza ile alama ya kengele. Ni kamati ya maadili, mwenyekiti ni kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, msimuliaji ni mimi mtoto wa Ndeta Salvatore Tori Nko. E bana, wingu sasa hivi limebadilika. Sasa hivi kila kona tunaona masuala ya ushoga yakizungumziwa sana, na sehemu nyingine yakipewa kipaumbele na sehemu nyingine yakiwa hayapewi kipaumbele, yakipingwa kwa kasi kweli kweli. Na hata leo hii taarifa ambayo ilitoka ni pamoja na Uganda wameweza kutishiwa vikali na Marekani juu ya kuwafunga wale wote ambao watakuwa wanajihusisha na masuala ya ushoga. Sasa hili ni wingu kutoka kuzimu kabisa, kwa mtu ambaye anafahamu masuala ya kiimani vizuri kabisa. Hili ni wingu kutokea kuzimu ambalo sasa hivi limepata kuitawala dunia. Sasa mwenyekiti na mwalimu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha hajalifumbia macho hili. Kwa upande wake pia naye ameweza kuzungumza, hajakaa kimya, ameweza kulahani na kukemea vikali mtu yeyote yule ambaye atajihusisha na masuala ya kishoga ama ya ushoga, ama mtu yeyote yule ambaye atayasapoti masuala haya, basi upande wake hana nafasi wala hana kibali, na hajali ni nani, iwe ni mkubwa iwe ni mdogo, hajali, lakini msimamo wake ni kwamba tupinge ushoga, ushoga haufai. Hebu tukamsikilize mwenyekiti kwenye hili.
Kwenye hii level inawezekana ninyi mmeshaamua kukubaliana na mambo hayo.
Yes.
Hawa watoto wetu ndio mama ameamua kuwaokoa,
Amina. Asante Bwana Yesu.
ameamua kwanza kuwaokoa.
Amen.
Na kauli yake anayoizungumza mara nyingi ya kwamba tusizisahau mila na desturi zetu, tukaanza kuiga mila za watu walioharibika akili,
Amen. Amen. Amina.
watu ambao Mungu alipita kwao usiku, kwetu Mungu alipita mchana.
Yes.
Ndio maana tunamjua na tuna hofu naye.
Amen. Ndio.
Hatuwezi kukubali kupokea mila zao, uchawi wao, uasi wao.
Yes. Haiwezekani. Haiwezekani. Yes.
Sisi hatuwezi kumwasi Mungu, tutamtumikia usiku na mchana.
Amina. Amen. Yes.
Kuna madhara makubwa kwa watu wanaomkosoa Mungu kimaumbile.
Amina. Amen.
Madhara ni makubwa sana.
Yes.
Nakwambia jambo la ukweli.
Amen. Yes.
Leo hawa watu
Yes. Amen.
wanatoa misaada ya perfume, wanatoa misaada ya miswaki, wanatoa misaada ya nguo ambazo zina rangi ya bendera zao na yale maroho.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Ukijipulizia ile perfume unapokea zile homoni za kike, na wewe unaanza kujisikia kama vile na wewe unatakiwa kuolewa.
Yes. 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 Yes.
Nakwambia jambo la ukweli.
Amen.
Ukipiga mswaki, ile dawa ikikuingia, yale maroho yanakuvamia na wewe unajisikia kama unataka kuolewa.
Yes. Yes.
Au kama ni mwanamke unabadilika kabisa, na wewe sasa unajiona sio mwanamke, na wewe unaanza kutamani wanawake wenzako.
Yes.
Wapo watu ukiambiwa hivi vitu huwezi kuamini. Mimi nimevifuatilia kwa details na ninavyo.
Amen. Amen.
Hatuwezi kunyamaza.
Amina.
Tuna watoto wadogo wako mashuleni.
Amen.
Hicho kizazi kinachokuja ndio kilichotagetiwa.
Amina.
Hao watoto ni lazima tupambane nao.
Yes. Amen.
Tumekamata wachawi wengi mara nyingi hapa, wanasema wao wako kwenye vitengo vya kusambaza ushoga na usagaji.
Yes. Yes.
Wengi sana
Amen.
ndio kazi yao, na wengine wako hapa ndani.
Amen. Amina.
Unapaswa uwe na mke wako na mume wako anayekutosheleza.
Yes. Amen. Yes.
Ukitaka kuongeza maarifa zaidi ya hapo, Sodoma inakungoja, kwa sababu unafikiri kwamba Huwezi kuridhika na ile hali ya kawaida, unataka tena kuchokonoa na sehemu zingine ambazo ni sehemu za hatari.
Yes. Yes. Amen.
Kuzimu, moto unakungoja, na huo moto hautachelewa.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Nasema huo moto hautachelewa.
Yes.
Nasema huo moto hautachelewa. Ninawi, Mungu alitoa siku 40 tu, mwezi mmoja na siku 10.
Amen. Yes.
Anasema kama hamtabadilika na iteketeza, itakuwa Sodoma ya pili.
Amen. Yes.
Watu wakamsikiliza, na ile lilianzia madhabahuni.
Amen. Amina.
Lilipoanzia madhabahuni, mfalme wa Ninawi naye alivyosikia, naye akatangazia watu, wakavua mavazi ya kifalme, wakavaa nguo za magunia, wakafanya toba.
Yes. Amen. Yes.
Baada ya toba, Mungu akairisha zile siku 40, ile moto haukutokea tena.
Amina. Amen.
Nina uhakika tukimlilia Mungu atalinusuru taifa letu.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Ni lazima, bila kujali umaarufu walionao hawa watu ambao ni mashoga kwenye mitandao, inapaswa tuwatamke wazi wazi na kuupinga kwa nguvu moja,
Amina. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Amina.
kushambulia kwa nguvu moja.
Amen.
Mtu msagaji asipate ajira mahali popote.
Yes. Amen.
Mtu shoga asipewe ajira mahali popote.
Amen.
Abadilike. Anaenda kusaidia nini kwenye hiyo ajira?
Yes.
Kueneza ushoga? Kwa sababu watu wanajua kabisa huyu mtu ni shoga, alafu anaingizwa kwenye vyombo vya habari akatangaze ni mtu maarufu na hivi na hivi.
Amen.
Manake watoto wakiangalia huyu mtu amekuwa star na wakati ni shoga, na wao wanaona watapita njia hiyo hiyo na wao wafanane naye.
Yes. Amen. Yes.
Hapana, hapana.
Yes. Yes. Yes.
Najua hapo unasema hapa unaitika amina ndogo kwa sababu wewe ndo msikilizaji mzuri wa hawa watu, tena unapenda sana vipindi vyao, kumbe unalogwa na hayo maroho.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Ndio. Ninyi ndio wapenzi na wasikilizaji wazuri wa hawa mashoga ambao walioajiriwa kwenye hizo nafasi.
Kabisa kabisa kabisa.
Nashukuru sana jeshi la polisi, baada ya kugundua kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ni askari na ameonekana kwenye mitandao akiwa shoga, na yeye wakamsimamisha kazi, wakamtupa mahakamani.
Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Hii ndio inavyotakiwa. Haki za binadamu haziingii kwenye maswala sasa ya kuvunja amri ya Mungu.
Amen. Amina. Yes.
Tuangalie haki yako, tusahau Mungu.
Haiwezekani.
Wewe una sura na mfano wa Mungu.
Kabisa kabisa kabisa.
Uganda, kanisa la Anglikana la Uganda, baada ya England Church duniani kuhalalisha ndoa ya jinsia moja, Museveni amelazimisha kule
Yes. Yes. Yes.
kanisa limejitenga na wale walio la Uganda limejitenga na England Church ya Ulaya,
Amen.
kwamba sisi tutafata mwongozo wetu na hatuwezi kuruhusu ndoa ya jinsia moja.
Amen. Amina.
Sasa ukishaona inaingia kwenye kiroho mpaka makanisani, maanake inataka kugeuka kuwa injili sasa.
Yes. Amen. Yes.
Ikihalalishwa madhabahuni, maanake umebariki huo uovu kwamba uwe halali.
Yes. Kabisa kabisa kabisa. Yes.
Museveni amesimama
Amen.
na kanisa kule likasimama likasema, kama ni ushoga mmeingiza, tunajitenga.
Yes.
Mlianza vizuri, mmekuja kubadilikia njiani.
Yes.
Kule mlikotuanzishia ndiko sisi tutakakoelekea. Huko mnakoenda mtaenda wenyewe.
Amen. Amina.
Na sisi lazima tupige sauti.
Yes.